Uchawi, kuna garment ya umaskini.
Pe ngua sio pe ngua sio cha
Umaskini imekalia jamii zetu, umaskini imekalia ndoa zetu, kung'ang'ana kumekalia ndoa zetu.
yani uchoka vinya uchoka kwikalila kethia tung'ang'ani
Ni wakati tunahitaji Jehova akatukumbuke jioni ya leo, ili akaweze kutuweka huru katika jina la Yesu.
ende tukwenda Mwĩai akatulilikane nikana kathasya syitwani ya Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen. Mwinataiwe.
Maandiko inasema ya kwamba wakati alipoonekana pale
Maandiko mesijela wonekie
alipandishwa cheo.
ambatwe kiwango
Wale ndugu zake waliomuuza Misri.
hala ana ithema muteko la Misri.
One day the Bible says njaa ikapatikana mahali kwao, pale ambako walikuwa wanaishi kukapatikana na njaa.
Maandiko measia muthenya kwethiwa na nzaa ndwani kuya mekala kwethiwa na nzaa.
Maandiko inasema ya kwamba wakaanza safari kutafuta chakula.
Maandiko measia mambia chalo cha kuyumantha ila matambukite maenda nthini wa Misri
Walipokuwa wanatembea, wakaenda katika huyo mji ambaye Yosefu amefanywa kuwa mfalme, ambaye Yosefu amefanywa kuwa msimamizi.
vala Yosefu walilikanilwe, vala Yosefu watwikitwe mungambi.
Na maandiko inasema ya kwamba walipoenda, Yosefu aliweza kuwakumbuka,
Maandiko measia ila mavikie Yosefu ni wamalilikanile hamasisya na amalilikana.
aliwakumbuka. Maandiko inasema ya kwamba aliwatazama and akawauliza, je, ndugu yenu ako wapi?
Maandiko measia hamasisya na amakulia mwana aiya wenyewe masya mayisi
Wakasema hawajui. This man went back and cried.
mwana waenda na kukuitina yende naya.
Yosefu akaenda baada akalia. Maandiko inasema ya kwamba akarudi mara ya pili akawauliza, je, ndugu yenu ako wapi?
Maandiko matasia asyoka yingi amakulia mwana ethe wenyu eva mamwe tuyisi.
Wakamwambia hatujui. Na tena akarudi akaenda akalia.
Asyoka yingi aenda ila wasyokia maandiko measia
Aliporudi mara ya tatu, maandiko inasema ya kwamba aliweza kuwakaribisha.
hamathocha.
Hallelujah.
Haleluya.
When God remember us, wakati Bwana ametukumbuka, ninajua ya kwamba wengi wetu tumetoka manyumbani kwetu, hata tumebeba mandugu zetu katika mioyo zetu, hata tumebeba jamii zetu katika mioyo zetu.
Ila Ngai watulikana, ila Ngai watulikana ninisaingi metutumite misi tumakuita na ithe maitu misi tukuite misi yitu thini wa ngosi matwikite maundu mathuku ona ukethia tunyungunika thini wa ngoni, lakini ila wamoni maandiko measia
Wametutendea mambo maovu, hata saa hizi tunanungunika katika mioyo zetu. Lakini wakati huyu jamaa aliwagundua, maandiko inasema ya kwamba aliweza kuwahifadhi. Bwana anataka kukuondoa, Bwana anataka akuumbie moyo ambaye ni moyo kama wa Yosefu, ya kwamba hata utakapopitia changamoto, hata utakapofanyiwa madharau na jamii yako ambayo umetoka, Bwana anataka ya kwamba uwe na moyo wa kupenda, uwe na moyo wa kupenda katika jina la Yesu.
amasuvia nundu Ngai enda utumbie ngoo ya Yosefu withio na twisile mautoni na twekwa maundu mailye ona twatengwa ni misi mwiye yenda twithiwe na ngoo sya wendo, twithiwe na ngoo sya wendo syitwani ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I just want just very quickly mambo matatu ambayo tunahitaji ili ya kwamba tukaweze kupokea garment of honor.
Na nienda kulava maundu atatu ala tonya ku mathosya ni kana tukakwate ngua ya ndaia.
There are some things that we need in life.
Pe maundu tuwenda thayuni
Kama vile mtu ili ya kwamba akawe na cheo fulani lazima awe amesoma.
tondu mundu atenda kiwango kina cha thayu no nginya akasome
Vile vile katika maandiko,
o tau nthini wa maandiko
ili ya kwamba tukabadilishwe garments zetu, tukavalishwe garments zetu, there are something that we need from God.
ni kana tukavindwa ngua situ tukekiwe ngua situ pe maundu tukwenda kuma kwi
Number one, we need the favor of God.
maandiko measi kana twenda
For you to gain the garment of recovery, for you to have the garment of honor, you need the favor of God.
nitwenda wendesyo wa Mwĩai twikwata ngua sya wendesyo twinidi wendesyo wa Ngai.
The Bible says that Jesus grew in wisdom and stature, and he obtained favor before God and before men.
Maandiko measi Yesu aendeea kwĩana na e mwailu kwa Ngai na kwa
When you have the favor of God, even men will begin to honor you.
ila wina wendesyo wa Mwĩai andu ona mo mambĩĩa ũkwenda
Even your family where you come from, they will begin to honor you because you carry the favor of God.
ona vala umĩte nĩmeambĩĩa ũkũnenga nũndũ ũkuĩte wendesyo wa Ngai.
The favor of the Lord will make you to go advance.
Wendesyo wa Mwĩai
The favor of the Lord will make your lost garments
nũkũtonyethesya wendesyo wa Mwĩai nũtumaa ngũa syaku situngiwa yingi syitwani ya Yesu.
to be recovered again. In the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe.
Mwinataiwe
We need the favor of God.
twenda wendesyo wa Mwĩai.
Number two,
Kya keli
we need to be faithful and trustworthy.
no nginya tuketha twi aikiiku,
Faithful and trustworthy.
yani twi aikiiku.
Joseph was so faithful and trustworthy.
Ai muikiiku.
Alikuwa ameachiwa mke wa Potifa, na huyo mke akamtamani,
Atiwe muka Potifa. Na mundu muko andewe niwe.
lakini maandiko inasema ya kwamba wakati huyo mwanamke alikuwa amemtamani, Yosefu alimwambia, "I can't defile, maana mimi ninajua Mungu."
Lakini maandiko maikwasya ivinda lila mundu muko wendewe niwe. Mwaya maandiko measya mwiye ndisa kwivucha nundu nini mwisi mwie.
We need to be trustworthy.
No nginya tukaikika.
Wengi wetu tutaingia katika maofisi, wengi wetu tutaingia katika maofisi ambako kuna pesa kubwa, hata tutajipata katika ofisi za Wahindi, mahali ambako wanaacha pesa ovyo ovyo, lakini kama hauna uaminifu utakufa na umaskini, maana utang'ang'ana kuchukua pesa lakini haitakusaidia.
Kwi andu aingi tukalika maofisi. Aingi mai tukalika maofisi. Kuketha na misala mingi. Ona tukethithila maofisi mani. Vala manengangatia mbesa ou lakini etha ndwi muikiiku wenda uwa ukethwa uthina. Nundu wing'ang'ana kwosa mbesa lakini sile ukutethya.
Utang'ang'ana kufanya jambo maalala halitakusaidia.
Ukeka maundu lakini maile ukutethya.
Tunahitaji kuwa uaminifu ili ya kwamba garment ikaweze kurejeshwa, garment ambayo ni ya heshima, vazi ambalo ni la heshima, vazi ambalo ni la utukufu.
No nginya twithe twĩ ni kana tukatungiwe ngũa sitũ, ngũa sya ndaĩa, kanzu ya ndaĩa, kanzu ya utaio.
Tunahitaji kuwa wenye hekima.
No nginya twithiwe twina akili.
We need to be trustworthy and be faithful before our God in the mighty name of Jesus.
No nginya tuikike na tuiyikika mbee wa Ngai witu syitwani ya Yesu.
Bwana asifiwe.
Mwinataiwe.
The Bible says, and God created Adam and Eve.
Maandiko measya Ngai omba Adamu na Eva
Akaweka katika shamba la Edeni.
amaiya muundani wa Eteni.
Lakini maandiko yanasema ya kwamba walikosa kuwa waaminifu, wakajikuta wamefanya dhambi.
Maandiko measya malea kuikika methaa maikite.